Kwamba nimejiandaa. Daudi kabla hajaenda kumkabili Goliath alijiandaa, na sehemu moja hapo ya maandalizi ni kujifungiwa sime, fumo, sijui na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku alikataa, akasema hivi havitaweza kunisaidia. Lakini kwamba alijiandaa, alikuwa nyikani akijiandaa, anafanya mazoezi. Wanandondi hawa tunaoona ambao unasema kwamba kuna heavyweight au lightweight, middleweight, wale uzani wa chini, wa kati, wa juu, utaweza kuona wanafanya maandalizi. Na naomba nikwambie wazi ya kwamba wanafanya maandalizi. Kuna wale ambao ni wabobevu, wanakuwa na vyumba vyao. Vyumba vile vinakuwa na gunia la mchanga limetundikwa kwenye chumba chake maalum cha mazoezi, na utakuta asubuhi au majira yake aliyojipanga anarusha ngumi kwenye ile gunia na anapambana, anajifanya kama anapambana na adui wake. Anafanya maandalizi kwa ajili ya ndondi zake. Kwamba Wakristo hatuna maandalizi. Hatuna maandalizi ambayo tunaweza kufanya kwa ajili ya mambo ya kiroho. Na tunahitaji, tunasema nataka nikutane na Bwana, nataka nimuone Bwana, lakini hakuna maandalizi yote ambayo tunayafanya. Hatuna maandalizi yote ambayo tunaweza kufanya. Maandalizi yote. Hata leo nikiuliza kwamba aliyejiandaa hasa kuja kanisani leo, ni aibu kubwa. Hakuna maandalizi yote ambayo amefanya. Hakuna maandalizi kujiandaa kwa ajili ya kuja kanisani. Kitabu cha Hesabu 11:18 Biblia hayakutuambia. Anasema sura ile ya 11 kitabu cha Hesabu mstari ni ule wa 18. Anasema kisha uwaambie watu hawa, kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu. Hiyo ni maandalizi. Anafanya maandalizi kwa kujitakasa nafsi. Na ujaji wa nyumbani mwetu kwenye nyumba ya Bwana lazima kujitakasa. Lazima uwe tayari kusamehe. Kuna watu wanakuja wamenuna, wamekasirika, wamekwazwa huko kunako kwenye familia. Mume amekwaza na mke, mke kakwaza na mume, mtoto amekwaza baba na mama ya mchini au mtoto, yani kuna makwazo tu yanaendelea, na kiasi kwamba unakuja kanisani unaondoka empty, unaondoka huna kitu, hujapokea. Hakuna maandalizi. Na utaweza kuona mahali hapa Mungu alitaka kukutana na watu wake, na akamwambia Musa, utawaambia watu hawa wajitakase nafsi zao. Wajitakase. Kama Mungu atakwenda kutembelea, atakwenda kututembelea aslani, lazima kujitakasa. Lazima kujitakasa nafsi zetu kabla ya kesho. Nanyi anasema nanyi mtakula nyama kwa maana mmelia. Unajua kwa nini Mungu amewaambia wajitakase? Wamelia. Hapa hakuna nyama, hakuna sijui hiki, hakuna sijui kule Misri tumekula nyama, tumekula hiki na kile. Ni manunguniko mengi waliokuwa nayo hawa watu hawa. Na ukisoma kitabu cha Hesabu ndipo watu wa 250 walimezwa na ardhi, wanungunikaji wakubwa walikufa. Kora, Dathani na watu wake, kampani yake, watu 250 walikufa. Kwenye kitabu cha Hesabu ukisoma sura hasa ile sura ya 14 mbeleni hapo kidogo tu. Kwa hiyo watu hao wakalalamika, mmesema, mmelia. Sasa ikawa najisi, na akamwambia siwezi kukutana na watu hawa na siwezi kuwafanyia muujiza wa kuwapa nyama ikiwa bado wana hasira na mimi. Kwa akamwambia kuna haja ya kujiandaa, waambie wajitakase nafsi zao kesho. I'm going to do a miracle. Kwenda kufanya muujiza kesho. Na lazima kwanza wajitakase watu hawa. Lazima wajitakase. Maandalizi. Maandalizi ya leo kwa ajili ya kesho. Anasema nanyi mtakula nyama kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana, mmelia masikioni mwa Bwana, mmenung'unika masikioni mwa Bwana, mkisema ni nani atakayetupa nyama tule? Atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Hebu fikiria watu hawa. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama nanyi mtakula. Kwani Mungu asiwape tu nyama watu hawa? Kwani asiachilie tu nyama mpaka wajitakase, mpaka wajiandae tena leo, alafu kesho ndio wale nyama?
Kwa sababu wamenajisika, na bado Mungu alikuwa anataka kujenga utukufu wake kupitia watu wake. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyapata katika hali tuliyokuwa nayo, manung'uniko, umekata tamaa, umevunjika moyo, umezimia, unasema tu hili halipo, hili iko hivi, iko vile. Watu hao walilia, nani atakaye tupe nyama tule jangwani? Nani atakayetupa nyama? Na akamwambia, nawafanyia muujiza wa nyama, lakini lazima mjitakase kwanza. Mmeshanajisika ninyi watu, hamtafaa kupokea miujiza hii ambayo nayo. Na kwa sababu tutaweza kuona kwamba Mungu akamwambia Musa, waambie watu hawa kwamba wajitakase. Yoshua sura ile ya 3 mstari wa 5 mahali pale. Tuangalie, twende pale pamoja, twende pamoja wapendwa. Na naomba nikwambie wazi ya kwamba siri kubwa ya kwamba Mungu aweze kutubariki, siri kubwa ya kwamba Mungu aweze kuonekana yetu ni kwamba tujitakase. Ni usafi wa moyo, ni usafi wa maisha, ni usafi wa nafsi ya kwako, na Mungu aliye hai atafanya maajabu katikati yetu. Amen. Atafanya maajabu katikati yetu. Yoshua sura ya 3 mstari wa 5, 3:5 Yoshua. Kujitakasa. Kujitakasa. Kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kujitakasa. Mitume wa kwanza wakati wanapojiandaa kupokea Roho Mtakatifu walikuwa wanasema nani atakuwa mkubwa, nani sijui atakuwa nani, sijui nani atakuwa nani. Ni manunguniko mengi na kutafuta ukubwa katikati yao. Akamwambia kwa staili hii hamtaweza kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utaweza kuona akamwambia lazima kujitakasa. By the time wanaomba orofani kabla Roho Mtakatifu hajashuka, tunaweza kuona kwamba wale watu walikuwa umoja, wanawake na wanaume wamekaa pamoja, wanaomba, wanasali, wameshajiandaa, na siku ya 50 Roho Mtakatifu akashuka. 3:5 kitabu cha Yoshua. Anasema Yoshua akawaambia watu. Yoshua akawaambia watu. Sema Yoshua akawaambia watu. Sema tena Yoshua akawaambia watu. Unajua Mungu anahusika na watu wake. Kwa hiyo anatuma watu kwa watu wake. Anamtuma Yoshua kwa watu wake na anatuma Musa kwa watu wake. Akawaambia watu hawa si wanyama. Na Mungu aliye hai anataka aweze kutengeneza muunganiko wa kudumu na watu wake. Kuna mambo ambayo lazima afanye, lakini leo kwamba ili aweze kutekeleza lazima watimize matakwa ya usafi katika maisha yao. Angalia ile aya ya 5, anasema Yoshua akawaambia watu, jitakaseni maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Amen. Amen. Utakaso. Tujitakase kanisa. Kwenye maisha yetu ya sasa yako mengi ambayo tunayafanya ambayo yananajisi sio tu maisha yetu, lakini pia hata yale makusudi ambayo Mungu anayo kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Sasa tunaangalia maandalizi binafsi kwa ajili ya matoleo makubwa. Ili Mungu aachilie mambo makubwa kwenye maisha yetu, kuna haja ya kuweza kujiandaa na kujitakasa mbele za Bwana. Kuna haja ya kuweza kuwa tayari, na kama hatuko tayari, kumbuka wazi ya kwamba hakuna kitu ambacho Bwana atafanya. Kwa hiyo elewa wazi ya kwamba kujitakasa, takaseni nafsi zenu, jiandaeni, muandae roho zenu mbele za Bwana. Maana yake ni kwamba ni kuondoa kila aina ya miungu, kila aina ya manunguniko, kila aina ya mateto na masengenyo, kila aina ya vikwazo kwenye moyo wa kwako ambao umeweka. Ndio maana tutaweza kuona watu hawa wakati wa Musa, Mungu awaambia muujiza kesho mpaka watu hawa wamejitakasa, wamejiosha na kuweza kuwa tayari. Sasa kumbuka wazi ya kwamba maandalizi ya kujitakasa hayataweza kuwa na maana isipokuwa kuna mambo haya manne. Ndio hapo ndapokwenda kuweza kueleza kwa sababu ya muda wetu. Kitabu cha Zaburi ya 27 mstari wa 4. Jambo la kwanza ni shauku, na hiyo ndio tumezungumzia kwenye maisha ya Daudi ambaye anasema kwamba nina shauku, nimejenga shauku juu ya nyumba ya Mungu wangu. Nimejenga shauku. Naomba nikwambie wazi kwamba kanisa au Wakristo, watu wa Mungu, tunapokosa shauku na mambo ya kimungu hatuwezi kupata. Ndugu zangu, niwaambie kabisa kwamba tujenge shauku ambayo Unapaswa kujenga kwenye nafsi yako mwenyewe binafsi. 27 mstari wa 4, Zaburi 27 mstari wa 4. Katika maandalizi yako ya kumuona Bwana akitenda kesho maajabu kwa kati yako, katika maisha yako binafsi, katika maisha ya familia, katika maisha ya kanisa, tukijitakasa watoto wetu, vijana wetu wa kike na wa kiume, tukijitakasa wamama na wababa, tukajitakasa, tukaacha maneno, Mungu atafanya maajabu kati yetu. Nasema Mungu atafanya maajabu kati yetu. Kuna mtu anaamini kwamba Mungu atafanya maajabu kati yetu? Mungu atafanya maajabu. Nakwambia Mungu atafanya maajabu, lakini kwa sharti la kujitakasa. Katika kanisa 27:4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana. Hao ni watu, hao ni wenzetu hawa. Leo unaposema nitakaa na Paulo, alipokaa Paulo, alipokaa sijui Daudi, sijui na nani, naomba nikwambie hatuwezi kutamani yale aliyopata Daudi na sifa na uungu aliyopata Daudi ikiwa hatujui alikuwa na moyo wa aina gani kwenye maisha yake, alikuwa na mitazamo gani kwenye maisha yake, alikuwa na mjengo gani kwenye maisha yake. Unajua tunatamani tu vitu vizuri bila kujua gharama, bila kujua gharama. Tunaweza kuona Daudi ndiye ambaye anazungumza mambo haya mazito kwenye maisha. Anatuonyesha kwamba kumbe njia aliyopitia huyu ndugu alikuwa na matamko haya, alikuwa na kitu anashaukia. Ndio maana leo anaitwa Daudi mtu wa Mungu aliyemua Goliathi. Leo unatazama Daudi kamua Goliathi, na mimi nitamua Goliathi. Wewe unajua Daudi alikuwa wapi kabla ya kumua Goliathi? You know. Daudi alikuwa wapi? Kwanza kumbuka ndugu zake na Eliabu alikuwa nyumbani, mijitu mirefu iko nyumbani tu, wakati bwana mdogo yuko anachunga makondoo kule nyikani. Leo ukifanyia upo nyumbani kwako unasema baba amenionea, mama amenionea. Ngana kwamba yule kijana ni tupo. Na naomba nikwambie wakati Samuel anaenda kumtia mafuta nyumbani kwao, anaenda kutia mafuta Daudi nyumbani kwao, walikuwepo Eliabu, Bwana akamwambia hapana. Akaja mwingine, Bwana akamwambia hapana. Akaja mwingine akamwambia hapana. Na wote wakapita waliokuwepo nyumbani, mijitu mirefu iko nyumbani imekaa. Akauliza, watoto wako wote wako mahali hapa? Sema, yes, kuna bwana mdogo. Sidhani kama bwana anamjali yule. Hivi aache kuangalia kina Eliabu, mijitu mirefu iliyopanda juu miraba minne, akamjali aka ambaye yani hata simba akimla hatapata nini? Hasara. Alikataliwa kwenye nyumba yake, baba yake mwenyewe anaeleza hayo, akamwambia huyo hatutakaa mpaka huyu Daudi naye mdharau aje. Inawezekana amedharauliwa nyumbani kwenu. Inawezekana amedharauliwa nyumbani kwenu kama Daudi, ukatupwa yamkini. Unanungunika, unasema mbona nimetupwa, mbona nimeachwa, mbona nimedhihakiwa, mbona baba hanijali, mbona mama hanijali, mbona hivi, mbona ndugu zangu hanijali namna hiyo. Lakini ndio huyu ambaye sasa angalia ameandika Zaburi. Hakuna Zaburi kwa ile Eliabu. Umeshawahi kusoma Zaburi ya Eliabu? Umeona mahali commitment ya Eliabu, hata kuzungumza ile jitu refu liko nyumbani limekaa, lakini angalia kijana ambaye baba yake amemdharau, yuko nyikani, anapambana na simba, anapambana na dubu, anaokoa mikondoo vya baba yake nyumbani. Na naomba nikwambie kwamba huyu ndiye ambaye Mungu alikuja kumtumia hatimaye. Alijiandaa Daudi. Unajua wakati mwingine tunapoona wachungaji wamekaa, hamyajui anayepitia, anapambana na dubu na simba kwenye maisha yake. Anapambana. Anataka kama mzee Kumwi. Wewe unajua amepitia wapi? Unajua mikasa aliyopitia? Au anayopitia hata mpaka sasa hivi? Vijana wanasoma, nataka kuwa kama mhubiri fulani. You want to be somebody. Lazima upitie kumpikwa. Kuna matengenezo unapitia. Kwa hiyo mpaka Daudi amefika alikofika, mpaka Yesu anapiga kupitia kwachi.